بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوانا إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا إلى يوم الدين. أيها المسلمون عباد الله, na furaha kubwa zaidi kukutana na nyinyi leo ndugu zangu katika imani katika masjid kama vile hii Masjid Ibadur Rahman, katika muhadhara wa siku ya leo, muhadhara usiku kama vile huu mbora. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotukusanya katika msikiti wake Ibadur Rahman, atujalie tuwe ni katika Ibadur Rahman na tufufue yaum al-qiyama pamoja na Ibadur Rahman, na tujalie yaum al-qiyama tufuzu martaba na daraja za Ibadur Rahman. Kutokamana na jina zuri la msikiti wetu Ibadur Rahman, nimependelea kalima yangu, muhadhara wangu uendane na maana ya jina la msikiti wetu. Hii itakuwa kuna namna moja ya kumkumbusha yule ambaye kwamba ameghafilika, lakini kumkumbusha yule ambaye kwamba anafahamu, lakini kumzindua yule ambaye kwamba anakuwa ameghafilika. Jina la Masjid Ibadur Rahman ambalo wewe ingia kila siku msikitini kusali na kutoka, ujue ya kwamba jina hili limebeba maana nyingi sana. Na wewe kwa kuwa ni muumini wa Ibadur Rahman, yatakikana ujipambe na sifa za Ibadur Rahman wa kweli. Isibakie tu kila siku wewe ni muumini wa Masjid Ibadur Rahman, lakini katika Ibadur Rahman wewe haumo. Kwa hiyo nikapendelea muhadhara wangu biidhnillahi taala nitaeleza sifa za Ibadur Rahman, sifa za waja wa Rahman. Aya ambazo amezisoma Imam katika salatu al-Maghrib zimeeleza katika Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala ametaja kwa pamoja sifa za Ibadur Rahman, takriban sifa 10 na ziada, na sifa ziko nyingi sana, lakini katika hizi aya ambazo kwamba zimetajwa kuna sifa Allah subhanahu wa ta'ala ameziratibu moja baada ya nyingine. Sasa biidhnillahi ta'ala tutataja sifa moja baada ya nyingine, kisha wewe Ibadur Rahman jitizame, je, katika sifa hizi una ngapi, na katika sifa hizi umkosa gani, na ili ufuzu katika yani daraja ya akhira yaum alqiyama uwe katika Ibadur Rahman ujipambe na sifa hizi. Lidhalik, katika hizi sifa ambazo kwamba tunaenda kuzitaja biidhnillahi tabaraka wa taala ni yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametaja ndani ya Qur'an. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hawnan wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hawna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما. خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. صدق الله العظيم. Haya maneno matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala amejumuisha na kutaja sifa za ibadur rahman. Biidhnillah tuanze kutaja sifa moja baada ya nyingine ili moyo wa Muislamu uweze kupona akisikia sifa kama vile hizi, na aweze kujitizama yeye, je, katika hizi sifa yupo? Ikiwa target ya kila Muislamu anatamani yaum alqiyama afuzu na apate daraja biridha Allah tabaraka wa taala. Huwezi kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala mpaka uwe ni katika wale waja wake. Sifa ya kwanza Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna, na waja wa Rahman wale ambao kwamba watembea juu ya ardhi kama vile hii kwa staha, watembea haunan. Hii sifa Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja kwamba miongoni mwa sifa za waumini wa kweli na waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wale ambao kwamba wanatembea katika ardhi kwa utulivu, wanatembea katika ardhi kwa uchamungu, wanatembea katika ardhi kama vile anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Katika aya nyingine Allah tabaraka wa ta'ala sema wala tamshi fil ardi marha. Kuna mienendo ama kuna aina ya utembeaji Allah subhanahu wa ta'ala amewakataza waja wake kutembea utembeaji wa namna hiyo. Miongoni mwa aina hiyo ni wala tamshi fil ardi marahan, usitembee katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa maringo, kwa madaha. Watoka watembea katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa wadunda, watembea katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kiburi. La, hii si katika sifa ya muumini wa kweli, si katika sifa ya ibadur rahman. Mja kweli wa Rahman ambaye kwamba anaridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni yule ambaye kwamba yatembea katika ardhi hii akiwa atembea kwa utulivu, atembea kwa uchamungu, atembea utembeaji ambao Allah tabaraka wa taala anaupenda na Mtume alayhi salatu wassalam anaupenda. Si watembea barabarani kana kwamba wewe mkwateja vile, hueleweki, uangalia mashariki, la, tembea kwa utaratibu ambao Allah subhanahu wa ta'ala anaupenda. Si utembeaji wa takabbur, si utembeaji wa kuudhi watu, si utembeaji wa kujionyesha kama wanavyofanya vijana wengi wa leo, kujiona kwamba ndo vijana hati wamfanikiwa sana. Kijana akiwa yatembea na suruali yake ishuka chini ya makalio yake, kisha yatembea yadunda barabarani. La, huu si utembeaji wa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah sema wala tamshi fil ardi marahan, usitembee katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa majivuno na majigambo. Innaka lan takhriqa al-ardha wa lan tablugha al-jibala tula, kila unapozidi kudunda wenda juu, huwezi kufikia majabali marefu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala kila unapokuwa washuka chini huwezi kutoboa ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna faida katika kutembea kwako kwa utembeaji kama vile huu wa majivuno. Al-Imam Ibn Kathir alayhi rahmatullah ta'ala sema wala tamshi fil ardi marahan ay mutabakhtiran mutamailan mashya al-jabbarin, usitembee ule mtembeo wa kumili, wala uko huku mara uko huku, utembeaji wajulikana, utembeaji wa watu ambao kwamba wana viburi. Usitembee utembeaji wa namna kama vile hiyo. Falan taqta'a al-ardha bimashik, huwezi kuikata ardhi kwa utembeaji wako.
Wala kadhalika walan tablugha aljibala tula, wala huwezi kufikia urefu wa majabali kadri unavyozidi kutembea kwa kiburi katika dunia. Lidhalika ibadur rahmani wa kweli ni yule ambaye kwamba anatembea akiwa anastaha, anatembea utembeaji ambao kwamba uko baidan anil kibr. Sifa ya pili ya ibadur rahman, qala wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, wanapozungumzishwa na watu ambao kwamba wajinga, wao hujibu mambo mazuri. Iwezekana kuja kukuzungumzisha mtu ambaye kwamba hajui dini, anakupigisha story ambazo kwamba yaktadhi mukhalafati hadi nabi alayhi salatu wassalam wa yaktadhi ma'siyati llah. Anakuzungumzisha mtu ambaye kwamba hajui thamani ya dini, hajui Uislamu, hajui mafundisho ya dini, akakusemesha maneno ambayo kwamba yanamchukiza Allah subhanahu wa ta'ala. Usimsapoti katika mazungumzo yake. Qalu salaman, wao hujibu salam, hujibu maneno mazuri na waelekeza wale watu. Ay idha khatabahum as-sufaha bilqawli as-sayyi lam yuqabiluhum bimithlihi bal qalu kalaman fihi salamun min al-idha'i wal-ithmi sawa'an kana bisighati as-salam kaqawlihim salamun alaykum au ghayriha mimma fihi lutfun fil qawli au afun au safhun. Wao wakizungumzishwa na majahili hawajibu maneno ambayo kwamba ndani yake kuna ujinga. Yawezekana pengine mtu ankuja akakutukana wewe, kama kweli ni ibadur rahman, la yani annaka umrudishie matusi kama vile ambapo kwamba ankutukania. Ma anna Allah tabaraka wa taala sema la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su min al-qawli illa man dhulim, lakini muislamu yatakikana aamiliane na watu kwa mafundisho ya dini yake. Usiamiliane na mtu ati kwa sababu ankutukana na wewe umtukane, sababu ankutukania babako na umtukane babake, kwa sababu ankutukania mamako na umtukane mamake. La, amiliana na watu kwa mabadi na vyanzo vya dini yako. Dini yako inkutaka vipi wewe uwe? Mtume alayhi salatu wassalam wasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Yule ambaye kwamba atakuwa anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, basi na azungumze maneno mazuri ama anyamaze. Ukiwa huna maneno mazuri ya kuzungumza, basi nyamaza. Usizungumze maneno ambayo kwamba utamtukana mtu ama utavunja heshima ya mtu ama utamchukiza Allah subhanahu wa ta'ala na utamchukiza Mtume alayhi salatu wassalam. Hii si katika sifa ya waumini, bali sifa ya waumini, wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, wakizungumzishwa na majahili wao hujibu salama, hujibu amani, maneno mazuri. Idfa billati hiya ahsan, zuia mabaya kwa mazuri. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyyun hamid, yule mtu ambaye kwamba alikuwa ankuzungumzisha kwa uadui, ukimjibu vizuri anaweza kurudi nyuma yeye kuona kwamba mbona huyu mtu namfanyia mabaya, mbona namtukana, mbona namfanyia kila aina ya khidlan, lakini mbona yeye anijibu mambo mazuri, kuna nini? Na hii ndio miongoni mwa tabia kubwa ambayo kwamba ilisaidia watu wengi kuingia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pale Mtume alayhi salatu wassalam alipokuwa anaamiliana nao, wao wakimtukana yeye hawatukani, wao wakimsema vibaya yeye hawasemi vibaya, wao wakimtukana Mungu wake yeye hatukani miungu yao, bali Allah tabaraka wa taala antukataza kutukana miungu ya wale ambao kwamba wanaabudu kinyume na Allah. Hakuna dhambi kubwa duniani zaidi ya shirki. Lakini maa dhalik, ikitokea mshirikina akamtukana Mungu wako, wewe usimtukane Mungu wake. Allah tabaraka wa taala sema, wala tasubbu alladhina yad'una min duni llah fayasubbu Allah adwan bighairi ilm, msiwatukane wale ambao kwamba wanaabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Usiketi ukamtukana mtu kwa sababu ya dini yake, la, wewe muelimishe, mpatie taaluma, mwambie pahali fulani ulikosea, pahali fulani fanya hivi, lakini usitukane, usiseme maneno mabaya. Hiyo si katika sifa ya waumini. Sifa ya tatu miongoni mwa sifa za waumini, qala walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, na wale ambao kwamba hukesha usiku zao kwa kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kufanya ibada, kwa kusimama na kufanya sala, wanamuomba Allah tabaraka wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala waja hawa akawataja katika aya nyingine, sema tatajafa junubuhum anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tam'a Wa mimma razaqnahum yunfiqun, wale ambao kwamba mbavu zao zarauka katika vitanda vao usiku wanarauka, mili yao yaachana na vitanda, waenda kufanya ibada. Na hii ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba yatakikana Muislamu aniyuwadhiba biha. Hakikisha Muislamu ala alaqal unasali rakaa moja usiku ili uingie katika zumra na katika safari ya Ibadur Rahman. Kama huwezi basi hata baada ya salatu al-isha sali rakaa moja ya witri, kisha nenda zako kalale, ili uingie katika zumra ya wale ambao kwamba yuhyuna layalihim, wana huisha misiku zao kwa kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ama kadhalika inawezekana umerauka usiku wewe, kuna mtu mwingine ataamka usiku usingizi umkata, basi hana lolote afanyalo, ataketi achezee simu yake, ataangalia huku ataangalia huku. Tumia fursa ya kuamka usiku, muombe Allah subhanahu wa ta'ala dua. Mtume alayhi salatu wasalam asema, man ta'arra min al-layl faqala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir subhanallah wa bihamdi subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Thumma qala allahumma ighfir li au da'a istujiba lahu fa in tawadda wa salla qubila as-salatu. Rawahu al-Bukhari wa ghayruhu. Hadithi Mtume alayhi salatu wasalam asema yoyote ambaye kwamba tarauka usiku kwa jambo lolote, inawezekana warauka wataka kwenda labda kukidhi haja, ule muda utumie dakika moja, haya maneno mawili matatu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah Allahu akbar allahumma ighfir li. Maneno haya machache mawili, ule muda ambao umeamka dakika moja dakika mbili tayari ushasema. Mtume alayhi salatu wassalam asema yoyote mwenye kusema maneno haya kisha fadaa istujiba dua, dua yake ajibiwa. Wewe una shida ngapi wazitaka wewe? Watafuta mali, watafuta kulea familia yako, watafuta akhira, watafuta kusamehewa. Shida nyingi uko nazo ya ibadallah. Tumia ule muda wa usiku kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, muabudu Allah subhanahu wa ta'ala fi dhalam, ili Allah akulinde wewe siku utakayoingia katika dhalamu ya kaburi. Utaingia kesho kwenye kiza cha kaburini, ni kipi ambacho kwamba kitakuwa liwazo lako utapoingia kaburini? Pana giza kule, hakuna light, hakuna mwanga kaburini. Kipi ambacho kwamba kitakusaidia utapoingizwa katika mwanandani wako yaum alqiyama? Wallah, hakuna kitachokusaidia ila sala zako unazozisali usiku, ila dua zako unazoziomba, ila istighfari zako ambazo kwamba unazifanya. Sababu haya matendo mema yote mja akiingizwa kabrini, yatakuja matendo yake yakiwa ni mema, yatakuja ala hayati arrajuli jamilu almanzar wal madhhar, itakuja katika muonekano wa mtu ambaye kwamba ni mzuri, ana muonekano mzuri. Yule mtu kaburini atashangaa, huku mbona hakuna watu? Wewe mtu mzuri, una harufu nzuri, untoka wapi wewe? Na kaburini hakuna watu, mimi nazikwa peke yangu hapa. Atasema ana amaluka salih, mimi ni matendo yako mema yale ambayo kwamba ulikuwa ukiyafanya duniani. Sasa wewe ambao kwamba ulikuwa wazembea kufanya ibada, wewe ambao ulikuwa wazembea kufanya dua, man sayunisuka fi qabrik, ni nani ambaye kwamba atakuwa ni liwazo lako utapoingia kaburini? Kaburi ambalo kwamba fihi dhalam, kuna dhalam, huna baba, huna mama, huna msaada kule kaburini. Man sayanfa'uk, wewe ambao kwamba wajiweka mbali, hutaki kusikiza sifa kama vile hizi za Ibadur Rahman, ili ujipambe na sifa hizi. Mata satantafi, utanufaika lini? Kalla wallahi lan tantafi, huwezi kunufaika. Ndio wale ambao kwamba wakiingizwa katika makaburi yao wakajiwa na malaika wakaanza kuuliza maswali, wasema Allah la adri sami'tu an-nasa yaquluna faqult, wakaadhibiwa ndani ya makaburi yao. Lakini kama kweli wataka uwe katika Ibadur Rahman, shikamana na hii sifa ya kufanya ibada za usiku. Kadhalika miongoni mwa sifa za waja wa Rahman, walladhina yaquluna rabbana asrif 'anna 'adhaba jahannam inna 'adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Na wale ambao kwamba wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awalinde na adhabu ya jahannam. Mlinde, muombe Allah subhanahu wa ta'ala ayunjika min adhabi jahannam, adhabu ambayo kwamba ni kali, Hakuna mtu ambaye kwamba aweza kuvumilia dakika moja tu kuingia katika kaburini, kuingia katika adhabu ya moto. Malaika wa Allah tabaraka wa taala walienda kuitizama moto, wasema wallahi ya Allah, lau kama pana mtu atafahamu ukali wa moto, hata thubutu kuwacha jambo zuri hata moja, wala hata thubutu kufanya jambo baya hata moja, wala kufanya uzembe katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, kutokamana na ukali wa moto. Sasa waja wa kweli wa Allah tabaraka wa taala, wale ambao kwamba wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yasrifa anhum adhab jahannam, Allah tabaraka wa taala awaepushie adhabu ya moto, adhabu ambayo kwamba ni kali, hakuna ambaye kwamba aweza kuivumilia. Ikiwa chakula tu cha watu wa motoni ni gani? Chakula cha watu wa motoni ni miba. Chakula cha watu wa motoni, kinywaji chao ni usaha, kinywaji chao ni maji ya moto. Allah tabaraka wa taala sema wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh. Mtu akiomba maji kule motoni, siulize moto wenyewe, nakwambia akaomba maji motoni ili apoze kidogo baridi. Yughathu bima'in kalmuhl, upatiwa maji ya moto kama vile shaba. Yashwi alwujuh, yadondoa nyama za uso kabla hujayanywa ule uso, nyama yote yaangukia katika kile chombo, bado hujanywa. Hayo ni maji peke yake. Vipi ukali wa moto kama vile huu? Ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam akatwambia taqun nara walau bishiqqi tamra bikalimatin tayyiba bibtisamatin saliha, uogope moto hata kutoa sadaka ndogo, wallahi ndogo, iogope moto kwa kutoa ile sadaka. Kwa nini mwajua Allah tabaraka wa taala mtume wake asema uogopeni moto hata kwa kutoa sadaka ndogo ya tende, sadaka. Kwa nini anataja sadaka? Allah tabaraka wa taala asema mmoja wenu akiwa yokata maut asema wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Allah awaambia watu watoe mali zao, watoe sadaka zao kabla mauti hayawaje wafikie. Wakifikiwa na mauti wakasema ya Rabbi, turegeleshe duniani tukatoe tu sadaka walau kidogo. Ibada hii Allah tabaraka wa taala anahitaji, na mtume wetu alayhi salatu wasalam asema tuogope moto wa jahannam hata kwa kutoa sadaka ndogo. Siri ya sadaqa ni kwamba sadaqa inazima ghadhab za Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe unapotoa sadaqa, Allah tabaraka wa taala anazima ile ghadhabu ambayo kwamba alikuwa akughadhibikia wewe. Fasadaqatu tudfi'u ghadab ar-rabb wa tadfa'u maytata as-su', huzima ghadhab za Allah subhanahu wa ta'ala, na kadhalika inaondoa mtu mauti mabaya, mtu hatokufa kifo kibaya akiwa yotoa sadaqa. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam akatuambia tuogope moto. Moto Allah subhanahu wa ta'ala anawaadhibu watu sababu wamewakasirikia kwa vile aliwapatia maelezo hawakuyafanya. Sasa wewe ukitoa sadaqa ndogo tu, ile ghadhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ikitoka, anakuepusha na ule moto. Lidhalika, miongoni mwa njia za kufanya tauba ya kweli na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akuepushe na moto wa jahannam, al-ikthar min as-sadaqa. Kuna mtu mwingine ukimtajia ikthar min as-sadaqa adhania mpaka utoe mali nyingi sana. Ya wewe pengine una 1000, toa tu shilingi 5 peke yake ama shilingi 10 peke yake, wajua malipo yake. Mtume alayhi salatu wassalam wasema Allah tabaraka wa taala anaichukua sadaka hii ndogo ya mtu, hata kama itakuwa ni miongoni mwa kama vile dharra, Allah subhanahu wa ta'ala anaichukua, fayurabbiha, anaenda kuilea, anaizalisha. Kama vile wewe leo wataka ufungue biashara ukaanza na 500, ile biashara baadaye 500 ukauza ukaingiza 600, ile endelea kuzungushwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kadhalika ukitoa sadaka yako Allah subhanahu wa ta'ala anailea mpaka inakuwa mithli ya jabali. Ndio maana kuna watu yawm al-qiyama watakuja watashangaa, Allah anawaepusha na moto wa jahannam, watasema ya Rabb, mbona watuepusha na jahannam, mbona sisi hapa kwa matendo gani tuliofanya? Wataonyeshwa zile ibada zao, miongoni mwazo sadaka. Mtu alitoa sadaka ndogo akaidharau, ameona kwamba ana 100 mfukoni, asema hii wallah lillahi tabaraka wa taala, akasaidia tarmimi almasjid, akasaidia kufanya mambo ya kheri kwa sadaka yake ndogo. Allah subhanahu wa ta'ala kumbe alichukua akamtunzia. Wala yadhlimu rabbuka ahada.
Man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Lidhalik, miongoni mwa sifa za waumini wa kweli kwamba wao wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awaepushe na moto wa jahannam. Kadhalika miongoni mwa sifa za waumini wa kweli, walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama, na wale ambao kwamba ikitokea wakatoa sadaka zao, wakatoa kheri zao, lam yusrifu, hawatupi mipaka, walam yaqturu, wala hawapunji sana, wa kana baina dhalika qawama, wao huwa kati na kati, hawafanyi ubakhili wala hawafanyi israfu. Kuna israfu katika kutoa. Usione tu kwamba sio kila mali yafaa tu utoe. Mmoja katika masahaba alikuwa yaumwa, akatembelewa na Mtume alayhi salatu wassalam, akiitwa Saad. Akitembelewa na Mtume alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, amwambia ya Rasulullah, mimi nina mali nyingi sana, lakini sina mtu wa kunirithi zaidi ya binti mmoja tu, nataka mali yangu yote niyatoe sadaka. Mtume la, la, huwezi kutoa mali zote sadaka. Wewe una hakuna, usitoe mali zote sadaka. Lam yusrifu. Sasa hapa ndo utashangaa Allah atakautoe alafu akwambia tena usichupe mpaka, si mali yako, maana yafaa utoe. La, Allah tabaraka wa taala anataka uonyeshe udhalili wako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba wewe umkadimishe zaidi Allah kuliko ile mali, ukatoa kile kidogo, lakini kukiri udhaifu wako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na kutafuta radhi zake. Wala kadhalika usipunje ukawa mbakhili. Sasa mtu mwingine ana mali nyingi sana, lakini kila siku yeye sadaka yake ni ndogo sana. Mali nyingi yako nazo, lakini mbakhili sana kutoa. Huyu naye pia hayupo katika ibadur rahman, bali ibadur rahman ni wale ambao kwamba anatoa kutokana na usa wake, uwezo wake. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, na bali al-insanu ala nafsihi basira, wewe ndio wajua zaidi uwezo wako ni gani. Falidhalika ukiwa watoa, lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama, wao wanakuwa baina ya utoaji wanakuwa wako kati na kati. Asema al-Imam at-Tabari alayhi rahmatullah, al-israfu fi an-nafaqa alladhi anahu Allah tabaraka wa ta'ala fi hadha al-mawdi' ma jawaza al-hadd alladhi abahahu Allah li'ibadihi ila ma fawqah. Ile israfu ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekusudia katika aya kama vile hii ni pale mtu atapochupa mipaka katika utoaji tofauti na vile alivyohalalisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ukatoa mali zako zote ikahakikisha sasa mpaka watu wa familia yako pia wanakosa. La, si hivyo, si hivyo. Bali Mtume alayhi salatu wasalam alisema, antadhara warathataka aghniya khairun laka min an tad'ahum 'alatan yatakaffafuna an-nas. Kuacha familia yako na watu wa nyumba yako wakiwa na uwezo ni bora kuliko kuwaacha wakiwa ni omba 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 watu. Sasa usije ukatoa mali zote ukaacha watoto wako, familia yako, bibi yako hana chakula, watu wa nyumba yako, watu wa karibu yako hawana kheri yoyote. La, hadha ma yanbaghi, hili jambo halitakikani. Lidhalik mtu awe ni wakati na kati. Qala wal-iqtar ma qassara amma amara Allah bihi walqiwamu baina dhalik. Na iqtar ni pale mtu atapopunja zaidi, na qiwama ni pale mtu atapokuwa sawa na sawa. Usichupe mipaka wala usipunje zaidi. Na Allah tabaraka wa taala akasema katika aya nyingine, wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik wala tabsutha kulla albast, usijalie mkono wako ukawa ni mkono umefungwa, hautoi, wewe mchoyo sana, hutoi. La taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik, usiwe mchoyo. Lakin wala tabsutha kulla albast, usinyenyue sana mkono wako ukawa wewe watoa sana mpaka wajidhuru wewe. La, katika dini yetu la dharara wala dhirara. Hii ndio utaona sasa jamalul iman. Na ili wewe ibadur rahmani uwe ibadur rahmani wa kweli, usikie ladha ya kuwa ibadur rahman pale utapojua haya mambo. Pengine ulikuwa wasikia uvivu wewe kutoa, lakini ushaambiwa kwamba ibadur rahmani si anayetoa sana, ibadur rahmani si bakhili, ibadur rahmani ni mtu wa kati na kati. Na Allah subhanahu wa ta'ala waja wake wamewafanya wakawa wanatofautiana katika uwezo wao, na wewe ndo wajua zaidi uwezo wako kuliko mtu mwingine. Usitoe kwa ajili ya riaa nas, usitoe kwa ajili watu wakusifie, Wala usinyime zaidi, bali fanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika miongoni mwa sifa za ibadur rahman, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, wale ambao kwamba hawaombi kinyume na Allah, hawaombi pamoja na Allah miungu mingine, manake hawafanyi shirki. Wewe kaa wadai kwamba ni Muislamu, lakini kama ufanya shirki, uenda kuomba katika mizimu, uenda kuomba majini, uenda kutegemea machawi. La, ibadur rahmani wa kweli la yushrik fi ibadati llahi ahadan, hamshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada yake, haabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, bali yaabudu Allah tabaraka wa ta'ala kama amara, anamwabudu Allah tabaraka wa ta'ala kama alivyoamrisha. Yule ambaye kwamba anadai ya kwamba ni Muislamu kisha akawa bado ana shirki, anafanya shirki ya aina yoyote ile, ikawa mtu anafanya, basi aelewe ya kwamba huyo si katika ibadur rahman, huyo si katika ibadur rahman, hata kama anasali, hata kama anavaa kanzu, hata kama anavaa hijab, lakini madama anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala fahuwa habita amalu. Mtume alayhi salatu wassalam alionywa na Allah tabaraka wa ta'ala, sema walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min alkhasirin bal illaha fa'bud wa kun min ash-shakirin. Tumwambia Mtume, leo ungemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, matendo yako yote tungeyaporomosha na ungekuwa katika watu ambao kwamba wampata hasara duniani. Huyo ni mtume wa Allah tabaraka wa taala ambaye Allah anamsamehe madhambi yake yaliyotangulia na yajayo, ghafarahu Allah tabaraka wa taala, lakini akamonya na shirki. Lidhalika, miongoni mwa sifa za waumini ni wale ambao kwamba hawafanyi shirki, hawaombi kinyume na Allah, hawaabudu kinyume na Allah, hawategemei kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, bali wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yao yote, wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wala hawamshirikishi katika ibada zao. Mtume alayhi salatu wassalam aliulizwa, ayu dhambi a'zam, ni dhambi gani mkubwa zaidi? Faqala alayhi salatu wassalam, an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak, ni wewe kumfanyia Allah mithali, mfano waabudu kitu kingine tofauti na Allah subhanahu wa ta'ala, ilhali Allah ndo amekuumba. Hii ni dhulma mtu anamfanyia Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ankuumba wewe, hakusaidiwa na yoyote kukuumba. Allah ankuleta duniani wewe, hakusaidiwa na mtu yoyote kuleta duniani. Allah subhanahu wa ta'ala ankupatia riziki, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fi alhayati ad-dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat. Allah ankupatia riziki yako. Allah asema ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allah rizquha. Wewe ukaenda baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ukaelekeza ibada kwa mwingine, ukaenda kuabudu shaitan. Huyo jini ambaye kwamba unamuomba wewe ndio alikuumba katika tumbo la mamako. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum, alokutoeni katika matumbo mama zenu ni Allah. Yafaa mumtakasia ibada zenu Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhi yarzuqukum huwa Allah, inna Allah huwa ar-razzaq. Allah ndio ambaye kwamba anatoa riziki. Usiende kwa mchawi kutafuta riziki. Kuna baadhi ya Waislamu hati undai Uislamu, hata huyo ambaye kwamba yuomba riziki, yeye mwingine Allah amempatia riziki, kisha baada ya kupatiwa riziki na Allah aenda kwa wachawi wamhifadhie ile riziki yake. Ya akhi, alladhi ataka Allah, Allah ndo amkupa, kwa nini uende kwa wachawi utaki wao ndo wahifadhi riziki yako? La, hadha ma yanbaghi. Mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, hutadhurika kama utamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumtegemea. Kadhalika miongoni mwa ibadur rahman, wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bilhaq, hawaui nafsi ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha kuuawa nafsi hizo illa kwa haki. Haifai kuua nafsi ya Muislamu, bali miongoni mwa madhambi makubwa ni qatlu nafsi. Na Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kuwaadhibu wale ambao kwamba walikuwa wanawaua wenzao. Mtu siku ya kiyama atakuja, watu watakuja waenda kumlalamikia Allah tabaraka wa taala, wamwambia ya Allah, sal hadha lima qatalani wa harrama iyali anni, ya Rabbi, muulize huyu kwa nini mimi aliniua duniani akazuia familia yangu wasineemeke na mimi. Mtu ataulizwa yawm alqiyama. Lidhalika dhambi la qatl ni dhambi kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuna watu ambao kwamba wanafaa kuuawa.
Miongoni mwa watu ambao kwamba wanafaa kuuawa, Mtume alayhi salatu wasallam asema la yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalatha: athayibu zani wan nafsu bin nafs wa tariku lidinihi almufariqu liljamaa. Katika Waislamu hawafai kuuawa isipokuwa hawa watu. Mtu ambaye kwamba ameritaji katika dini yake, huyu kichwa chake ni halali. Mtu ambaye kwamba amezini baada ya kuwa ameoa ama ameolewa, huyu mtu ni halali kichwa chake kuuawa. Na yule mtu ambaye kwamba ameua mwenzie akafanyiwa kisasi. Lakini hii hukumu inasimamiwa na mtawala. Isije wewe soko na mtu ameritaji ukachukua panga lako ukaenda kumchinja, la, hadha ma yanbaghi, bali atakikana hii hukumu inakuwa katika waliyul amr, kiongozi wa Waislamu ambaye kwamba anasimamia mambo ya Waislamu, mtawala. Si kila mmoja anaweza akafanya hili jambo. Kadhalika miongoni mwa sifa za waumini, qala wala yaznuna, na hawafanyi zinaa, hawafanyi machafu ya zinaa. Katika machafu ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anayachukia sana, uchafu wa zinaa. Mtume akasema az-zina yurithu al-faqra, zina yarithisha ufakiri. Muislamu atakikana ajiepushe na dhambi kama vile hili kadri awezavyo. Ndio maana Allah tabaraka wa taala akatuambia wala taqrabu zina, kwa sababu madhambi yote akwambia usifanye shirki, usiibe, usifanye mambo, lakini zina wala, kwa sababu zina mtu hawezi kufanya zina mpaka afanye utangulizi, introduction. Lazima mtu aanze na utangulizi, atafanya zile muqaddimat. Allah tabaraka wa taala anzikataza kuchekacheka na wanawake, kukakaa karibu na wanawake, kufanya mukhalata na wanawake, hadha ma yanbaghi. Sababu hizi yufdi ila zina, itapelekea mtu aathirike na ataingia katika machafu. Mtume aliyakataza haya toka kitambo, hata masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, wale ambao kwamba walikurubia. Mmoja katika masahaba alikuwa ni tabibu. Siku moja akapata mwanamke mmoja mgonjwa sana yuaumwa, akamuingiza nyumbani kwake akitaka kumtibu, lakini kwa kuwa Allah tabaraka wa taala aliweka misingi, mtu asije akasogelea, sawa ni tabibu, lakini yule bwana kabla ya kutoka kumtibu yule binti akajikuta karibia yeye ndo kwanza kujitibu kabla ya kumtibu yule binti. Kwa vile kwamba anketi faragha, shetani anakuja anaingia katika akili yake, atakushawishi. Yule bwana akambusu yule mwanamke. Allah subhanahu wa ta'ala akamsaidia, akakumbuka, akakimbia kwa Mtume alayhi salatu wasalam, asema ya Rasulullah, ana halak, mimi nimeangamia. Mbeo mfanye nini? Asema ana qabbaltu mraa, mimi nambusu mwanamke. Ankuja mwanamke ni mtibu, nikakosea nikambusu. Kwa sababu gani? Alikuwa karibu. Ndio maana Mtume alayhi Allah tabaraka wa taala akatutaka tuwe mbali. Na miongoni mwa njia ambazo kwamba zasaidia mtu kujihifadhi ni vijana, ni kama vile waoe vijana mabachela waozeshwe, ama kama mtu hajaoa basi afunge. Hii inasaidia vijana kuweza kuepushwa na madhambi kama haya. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala sema waman yaf'al dhalika yalqa athaman, yule ambaye kwamba atafanya madhambi kama vile haya, atafanya maovu kama vile haya, atapata madhambi makubwa sana, kwa sababu yudha'afu lahu al'adhabu yawm al-qiyama, ataadhibiwa sana na sana na sana siku ya kiyama. Wa yakhlud fihi muhanan, atakuwa katika moto wa jahannam akiwa ni dhalili. Illa man tab, isipokuwa yule ambaye kwamba atafanya tauba. Yule ambaye kwamba atafanya tauba duniani, fa inna Allah yatubu. Kuna watu huwa wanakosea, mtu asema Allah tabaraka wa taala asamehe mshirikina, Allah asamehe mshirikina akifa katika shirki yake, lakini akifanya tauba Allah subhanahu wa ta'ala yaqbalu at-tauba. Qala wa huwa alladhi yaqbalu at-taubata an ibadihi wa ya'fu 'ani as-sayyi'at wa ya'lamu ma taf'alun. Allah subhanahu wa ta'ala anapokea tauba za waja, wa ya'fu 'ani as-sayyi'at, na anasamehe makosa madogo madogo ambayo kwamba watu wanafanya, wa ya'lamu ma taf'alun, na anajua hasa mnayoyafanya. Lakini kadhalika Allah kawaita waja wake, kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, enyi waja wangu. Allah kawaita waja wake alladhina asrafu ala anfusihim, walifanya israfu ya nafsi zao kwa kufanya madhambi, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yusamehe madhambi yote. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ana ni mwingi wa kusamehe. Kadhalika miongoni mwa sifa za waumini, walladhina la yashhaduna zura, Na wale ambao kwamba hawashuhudilii mambo ya zur. Mambo ya zur ni mambo yoyote ya kipuzi, mambo yoyote ya urongo, mambo yoyote ya batil. Hawa wenyewe hawa yashuhudilii mambo kama vile haya, sawa yakawa zuri ya kadhib ama zuri ya aina nyingine. Kadhalika miongoni mwa sifa, tukimalizia kwa haraka haraka, qala wa idha marru billaghwi marru kirama, intokea wampita pahali kuna mambo ya kipumbavu hufanyika, wao hupita wakiwa makini, wapita kwa haraka wakitaka wajiepushe na zile batil. Hii ndio sifa ya waumini. So mpita pahali ukasikia kuna ngoma, wewe ukasimama pale pale watizamia, unasikia mahali fulani pana disco, ndio ukaweka sikio lako vizuri. La, mu'min idha marra billaghwi marra kiraman, wanapita kwa tahadhari kuhakikisha kwamba pengine kuna laana za wateremkia wale wanaofanya madhambi yale, yeye asipatwe na hizo laana. Kadhalika miongoni mwa sifa za waumini, walladhina idha dhukiru biayati rabbihim lam yakhiru alaiha summan wa umyana, na wale ambao kwamba wakikumbushwa kama vile tulivyokumbushana saa hii hapa, lam yakhiru alaiha summan wa umyana, hawajifanyi ni viziwi wala vipofu wa yale maneno. Ukiambiwa maneno ya kheri Muislamu kama kweli ni ibadur rahman, hakikisha wayafata. Hii ni sifa ya ibadur rahman. Mtu unkumbushwa fanya kitu fulani, fanya. Unkumbushwa wacha kitu fulani, wachana na kitu kama vile hicho. Sababu Allah tabaraka wa taala sema alladhina idha dhukira Allah, waja wa kweli wa Allah, alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatu zadatuhum imana, wale ambao kwamba wakisomewa aya za Allah subhanahu wa ta'ala imani zao zazidi, wakikumbushwa kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala imani zao zazidi. Na ndio hii hali ambayo kwamba walikuwa nayo maswahaba, walikuwa wakiketi na Mtume alayhi salatu wassalam, akiwakumbusha imani zao zazidi mpaka watokwa na machozi wengine. Hakadha wewe ukiona kuna muda ukikumbushwa kuhusu dini, wahisi kama vile moyo wako unakuwa na utulivu, unapata hali ya kutamani akhira na unapata hali ya kuchukia mambo madhambi na maovu na kujutia, jua kwamba katika moyo wako pana chembe chembe za imani. Biidhnillahi tabaraka wa taala. Sifa bado ziko, lakini kutokamana na muda biidhnillahi taala tuishie hapa ili tuweze tusichoshane. Khairul kalami ma qalla wa dalla, maneno mazuri na maneno yenye khairi ni yale ambayo kwamba ni madogo kisha yakawa yakajulikana. Tutoke na hizi sifa za Allah subhanahu wa ta'ala na sifa za waja wa Rahman ili tuweze kufaidika nazo biidhnillahi tabaraka wa ta'ala. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.